Yes, sawa. E bana, hili hapa ni kosa kubwa ambalo wanaume wengi wanalifanya pale ambapo mnamuoa mwanamke ambaye yuko tayari na mtoto amezaa na mwanaume mwingine, halafu eti baada ya hapo mnachokifanya akienda kukutana na yule mzazi mwenzake kwa lengo zuri tu la kumpeleka mtoto, mnaanza kutembeza kichapo. Sema fresh pia, huyu hapa anaitwa Hamisa Mobetto. Hiki ndio kitu ambacho leo ameamua kushare na sisi kwa experience yake. Na moja kati ya kitu ambacho tunataka kukifahamu, tayari wakurungwa watu wenye Instagram yao wanasema hili hapa ni dongo moya kwa moya kwenda kwa Chibu D Diamond Platnumz anaitwa Simba. Eti hii pia ilikuwa sababu kubwa ya kupelekea Diamond Platnumz kumchukia Hamisa, kwa sababu kuna time ilikuwa inabidi akutane pia na bro anaitwa Majizo, na unafahamu pia kwamba Majizo na Diamond Platnumz ni simba fulani hivi na paka, yani hawakaagi kabisa pamoja. Sasa Hamisa ana mtihani kwa sababu kwanza amezaa na watu ambao wana vitabia fulani hivi vinashabihiana. Majizo haimbi muziki lakini anamiliki pia kituo cha television pamoja na radio kwa maana ya TVE pamoja na EFM. Unamzungumzia pia Diamond Platnumz ambaye anafanya muziki lakini pia anamiliki kituo cha television ambacho kinajulikana kama Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Oi, noma sana. So Hamisa ameupiga mwingi baada ya kuzaa watoto na wazazi ambao wako huko. Sasa bwana, tunakumbuka pia kuna time ambayo Majizo alipata nafasi ya kupiga picha za birthday kati ya mtoto wake pamoja na yeye mwenyewe, na hiyo time tukaambiwa pia kwamba eti hiyo location alikuwepo na Hamisa, japo hawakupiga picha pamoja, ambapo ilimpelekea pia Elizabeth Michael wa kuitwa Lulu akapaniki hivi mara baada ya kuona zile mambo. Ndugu zangu huko ambao mpo kwenye hii situation, mnaweza mkashare na sisi wale ambao hatupo kwenye hiyo situation yenu, yani hatujaingiza miguu kwenye maisha yenu huko, mkatuambia pia kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Sasa sio kesi, mimi niko na kile ambacho Mobetto Hamisa ametujuza ugumu ambao anakutana nao kwa sababu ya hizi mambo hizi. Kwa mfano, labda nikuulize swali tu ambalo ni jepesi jepesi, unaweza ukaenda sawa na mimi. Hamisa mpaka saa hii hapa amezaa na Chibu, lakini pia amezaa na bro anaitwa Majizo nilivyokujuza pia hapo mwanzo. Kama itatokea akaolewa na mwanaume mwingine tofauti na hawa wawili, ina maana kwamba kuna time ambayo inabidi akutane na mzazi mwenzake ambaye ni Chibu kwa ajili ya kumpeleka mwanae waweze kuonana, wanafahamu zile. Lakini pia kuna time ambayo inabidi akutane na bro anaitwa Majizo waweze kuonana kwa ajili ya kuwaona watoto wao. Kwa maana hii basi, mwanaume ambaye utamuoa Hamisa inabidi uwe na kiroho fulani kigumu alafu kizito sana, kwa sababu ana wazazi wenzake bado ambao inabidi awapeleke watoto zake kule kwa ajili ya furaha na vitu kazi ile pale. Sasa kumbe nini? Sasa bwana Hamisa sasa hivi pia anapitia ugumu huo kwa sababu imekuwa ni swali ambalo watu wanajiuliza pia kwamba ni yupi ambaye humaindi kwa Hamisa kama atafanya kitu hicho. Lakini pia hapa wengi wamehitaji familia ya Chibu kwamba hii pia ilikuwa sababu kubwa, kwa sababu ilikuwa inasemekana Hamisa anapokutana na Majizo wakizungumzia matumizi ya pesa za watoto na vitu kazi ile pale, lakini pia kuwakutanisha watoto kuna zile kitu wabongo sisi huita upashaji. Bwana. Noma sana. Sasa kumbe nini? Unajua kuna time inabidi tuelewe vizuri bana. Yaani unakutana na mwanamke ambaye tayari mnajuana sana miili yenu au vipi bwana? Sasa mkikutana kwenye mazungumzo tu ya hapa na pale kusifiana na nini, umenenepa, unajua pia mimi sasa hivi mashallah. Sasa Hamisa bwana, kwa mfano ukutana na Chibu kwa ajili ya matumizi na nini, labda wamekutana sehemu hoteli bana, unamfahamu Simba, sifia sana, mwisho wa siku kiporo. So hiyo ndio kitu ambayo Hamisa anasema kwamba, hebu ngoja nipite na huu ujumbe wa Hamisa kwenye ukurasa wake hapa wa Instagram, alafu twende sawa au vipi bwana, kwa sababu tusije kulishana matango na poli wakati wote tuko hapa. Hamisa kupitia Instagram yake anasema eti unamuoa demu yuko na mtoto, akishakuwa anamtafuta baba yake wanakupiga. Bana, imekaaje hii? Unamuoa demu yuko na mtoto akishakuwa, nadhani anazungumzia pia kwamba yule mtoto akishakuwa anaanza kumtafuta baba yake wanakupiga. Du, noma sana. Bana, vita iliyopo ni zaidi ya Ukraine na Russia. Masingomaza, poleni sana.
Bana, sasa mimi nikiongeza la kwangu hapa ni kama nitakuwa navuruga hivi. Kwa mfano nikisema sasa tu nimeamua kuishia hapo, itakuwaje? Yani labda kuna kitu gani ambacho kwa upande wako kitakuwa kinaharibika? Yani mimi nikisema sasa embu ni sign out, mimi nijitoe tu hapa bwana. Naamini kila kitu kwa upande wako kinaenda poa. Unajua leo ni ile Jumamosi fulani hivi fresh ambayo tunakuja kugundua kwamba kumbe duniani bana hakunaga hata siku moja kuna nyumba inauzwaga bukujelo au vipi bwana. So acha mimi ni sign out mida hii hapa, waendelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber. Mimi nitarudi mida fulani hivi baadaye, tutakuwa pamoja pia. Cha kufanya sasa hivi hakikisha unanitumia ujumbe wako na kuniambia pia unaitizamia kutokea mitaa gani Hot Chamber, afu kazini wako mimi nitapita na huo ujumbe fresh wanangu. Kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto ameacha mshangao, naweza nikasema hivyo, ama gumzo kwenye mitandao zetu za kijamii mara baada ya kutujuza pia kile ambacho anafanyiwa ili mahusiano ya mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano yaweze kudumu kati yake yeye pamoja na mwanamke wake mwingine. Sawa bana, sio kesi. So swala hili linamaanisha kwamba yuko tayari ama yupo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yuko na mahusiano mengine ama mwanaume wa mtu. Enda ukipita pia kwenye hiki ambacho amekizungumza pale, kuna mambo mengi ambayo amezungumzwa pia, watu wengi wamejaribu pia kukumbushia hiyo time wakati yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, wakati yuko na Zari the Boss Lady pia. Sijui unakumbuka vizuri, kwa sababu time ambayo Hamisa alipata nafasi ya kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz, hiyo time pia Hamisa, hiyo time pia Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari.